Fanya kitu cha maana tu akusifie.
Mimi ndo Nasibu mimi.
Fanya kitu cha maana tu akusifie. Oh, bwana mtoto wa Kiislamu kaamua kuoa, mtoto wa Kiislamu kaamua kufanya vile, watu wakusifie, wakuombee dua kwa Mungu, uishi katika maisha marefu basi, kuliko kufanya vitu ambavyo watu wakutoe akili. Baada ya kulambwa akaya kalambwe zaidi ndani.
Naitwa Jeni Miso, naangalia PTV Tanzania. Mungu awabariki.
Amina sana mama.
Amen.
PTV Tanzania.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa popote ulipo na unaendelea kucheki hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao nimemtafuta mzee wangu mzee Abduli, baba mlezi wa mwanamuziki Diamond Platnumz, na leo nakwenda kupiga naye stori mbili tatu kuhusu kitu ambacho kimetokea siku ya leo kwenye mitandao. Tumeona Zuchu na Diamond Platnumz wameweka picha ambayo wakioneshana mahaba kweli kweli. Zuchu anamlamba kidevu Diamond Platnumz. Nikaona mzee Abduli nizungumze naye hapa. Mzee wangu, shikamoo.
Ya marhaba za kazi.
Salama kabisa mzee wangu, habari za maisha?
Ah, salama, pilika pilika.
Salama kabisa mzee, naona leo upo kwenye kivuli mzee wangu.
Ndani kukariki bana, joto sana, hali ya hewa yenyewe hivi, usumbufu wa maji, usumbufu wa umeme. Umeme wenyewe wa mgao, basi inabidi tutoke kidogo tuvae visingeli hivi tupate upepo, tunaangalia maisha, hali inaenda.
Naona kabisa mzee wangu, siku ngapi hizi hatujawasiliana mzee. Mzee wangu naona sasa hivi una shine kweli kweli mpaka unavaa singlet.
Ah, singlet hamna, singlet navaa kwa ajili ya joto kusema kweli.
Unasemaga life is good for everyone.
Ama nimevaa kwa sababu ya joto na nisaidia. Joto kali sana kusema kweli. Umeme hamna.
Mzee wangu bwana, mambo huko mtandaoni bwana, mtandaoni leo kumewaka kweli kweli. Tumeona Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wameamua kujiposti bwana leo. Zuchu anamlamba kidevu Diamond Platnumz, watu wakasema kulikoni leo hii hali, mbona kama hatuelewi hivi. Mzee wangu umeonaje kitu hicho mzee wangu? Mzee Abduli mwenyewe,
Najua naye uji mpaka kuna kitu ndio lazima uje kwangu.
baba mlezi.
Kwa hiyo kija kwangu ukiwa unaishi ndio lazima uje. Na ilikuwa haina haja ya kurusha. Sasa ukirusha nani asiyemjua Nasibu mtu wa mapenzi au asiyemjua Zuchu mtu wa mapenzi?
We.
Ni vitu vya kawaida, labda umeamua tu wenyewe wanasema kiki, kufanya kiki, wakitoa kitu kama kile watu watawatizama. Lakini kwa ufupi labda inaweza kama Nasibu au Diamond inaweza ikawa kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu yeye ni mwanamuziki ambaye anaeleweka, mwanamuziki mzito, anakutana na watu wazito. Kikubwa kama kweli kashashiba na kitu, basi fanya kitu kinachoeleweka, oa tu. Vile vitu ufanye ndani kwako na mke wako kwa siri. Haina haja kuvifanya nje kila mtu akuelewe wewe unafanya nini na yule mtu. Na unakuwa kama unajivunjia heshima ukiwa kama mkongwe wa mwanamuziki. Yeye unatoa mifano gani kwa watu wengine jinsi inavyokuwa yani.
Kwa hiyo Diamond Platnumz kama anajivunjia heshima hivi.
Ya kubwa tena anajivunjia heshima, anajivunjia heshima tu. Ni vitu ambavyo vishajulikana vya kufanya, afanye tu. Haina haja ya kusema kwamba afanye kila mtu amuone. Fanya kitu cha maana tu akusifie.
Mimi ndo Nasibu mimi.
Fanya kitu cha maana tu akusifie. Oh, bwana mtoto wa Kiislamu kaamua kuoa, mtoto wa Kiislamu kaamua kufanya vile, watu wakusifie, wakuombee dua kwa Mungu, uishi katika maisha marefu basi, kuliko kufanya vitu ambavyo watu wakutoe akili. Vitu kama vile unajitoa akili.
Watu wamemkosoa kweli kweli, Diamond amevurugwa huyo.
Lazima watu wataweza kuambia hata umerogwa. Sababu unakubali kufanywa vitu ambavyo yani vina uhuru kwako kuvifanya vikawa moja kwa moja ikawa ni kitu chako. Kwa hiyo ukifanya kitu ambacho hapo baadaye hakina maana, unaonesha watu ni kitu gani unachotaka kukifanya wewe.
Ili iweje?
Iweje kitu gani? Wakati una uwezo na mudu na yule mtu wako. Oa, ishi naye, kaa naye, kwani sio mwanamke?
Sio kulambana lambana mitandaoni.
Ndio nini sasa huo, kwani yeye kwanza kasafiri. Kakuta paka wazungu wanatembea bila nguo kwa unapoenda. Sasa anashindwa kweli kufanya kitu ambacho cha mara moja cha kuoa tu. Mimi namshauri kama kuna uwezekano aoe tu.
Lakini sio kufanya utoto utoto huo.
Kwanza anazalilisha familia.
We.
Anazalisha familia ya atakuwa anazalisha familia ya Sanura.
Diamond?
Aoe tu. Kwani anashindwa kuoa? Ni bwana wenzio wote wameoa. Au kaa na mtu ambaye anaeleweka mmoja kama wengine, kama utashindwa kuoa basi. Kwa kufanya vitu ambavyo tofauti tofauti, kujionesha chata inakuwa sio vizuri.
Zuchu naye anamlamba, Zuchu anamlamba kidevu Diamond kabisa.
Mimi naona kama labda wenyewe wanafanya labda wanasema kiki. Labda umezoeana. Kuna kiki au kuzoeana, ila sasa kama mimi nikizungumza kama mimi inakuwa sio okay, kwa sababu yule ana uwezo popote anapotaka kufanya anafanya tu, anaweza akaamua aoe. Yaani kwa fupi tu aoe. Ili baada ya kulambwa akaye akalambwe zaidi ndani.
We.
Diamond
Na mtu wake. Sasa atakuwa mke wake bana, na uwezo wa kufanya vyovyote. Kwa kufanya vitu ambavyo vinaruka kwenye mitandao havina faida, wanafanyisha mpaka familia nayo ionekane wao ni wale familia yao hivi hivi, inakuwa haina maana. Ni hicho tu. Na
inaonekana kabisa familia haimpi elimu Diamond Platnumz.
Labda inawezekana sasa hivi yuko huru anafanya kitu ambacho anachojiamulia, inakuwa bora angempiga angemshu, sio kufanya kitu kama kile. Inakuwa sio okay. Alafu najua mimi naona labda Nasibu anajichukulia yeye hayupo labda kwenye kioo cha jamii, au anajichukulia iko vipi katika nchi, au sijui ajitambue kama ana ukubwa gani kwa watu wengine, au ale kitu anachokifanya yeye kuna wengine wanaliona afu linakuwa halina usifa au ubora kwa watu wengine ambao wajao.
Huyo Diamond huenda hajitambui kabisa kwamba yeye ni nani.
Mimi naomba tu ajitambue ni nani na anachokifanya, angalie kina ufahamu gani kwa binadamu mwingine, atakipokea vipi.
Anasema kwamba nilikuwa namuishi birthday yake hii, ndio maana nimeamua kumpost kama hivi.
Ndio anaweza akamposti, sio mbaya, unaweza akamsiu tu kitu kama kwa kawaida akampiga, kwani una ngapi mbona wafanyaje vitu kama hivi? Yeye anajua kitu kidogo kwake anakifanya ndio kikawa kikubwa. Kwa sababu jamii nyingi inamtizama kutokana na bidii ya kazi zake, bidii anachokifanya kinakuwa kina faida kwa Tanzania na wananchi, na watu wengi wanampenda, wanamfuatilia nyendo zake. Sasa asipende kufanya vitu ambavyo vikamtoa kasoro, ambavyo havina maana katika maisha yake. Vitu kama vile, kama kuna uwezekano ni kitu cha kuoa, au kana kitu gani kina tatizo gani? Alafu basi kama unaamua kufanya vitu kama vile, unaweza kufanya hata ndani au sehemu nyingine. Naweza nikarudia tena kama madili yalivyotoboa pua. Kuna vitu vinafanyika ni vya kawaida kwao. Lakini kuna madili yanafanyika kwa wabongo na kwa tofauti na sisi tunavyoishi Tanzania. Sasa mbongo akija chumbani kwangu mimi still room, akinikuta nimekaa na watoto wangu wa kike wakubwa, wamevaa mapensi yanaonekana mabaji, afu na mimi nipo mzee. Watu watakutoka nje wataenda kusema bwana, yule anakaa na watoto wake bwana, wamevaa mapensi kabisa, wako ovyo ovyo, yule mzee hana adabu. Kumbe watu washazoea kuishi maisha yalivyo. Sisi tushazoea mtu akija mkute na nao amevaa kanga au dera. Sasa inakuwa nini? Maisha na jinsi watu wanavyoishi, maadili yao yanaenda vipi? Sasa maadili yanaweza kawa ya kawaida kwa sababu wametembea sana, wameona system wafanya kama umeenjoy. Lakini kuna wengine wamekuwa system kama zile wanazochukulia za kiajabu na wanaziona hazina maana kwenye maadili ya Kitanzania. Mimi nasema tu ajaribu kujirekebisha kwenye maadili.
Jirekebishe.
Angalia anachokifanya, je, hiki kitakuwa kwa watu wa nyuma wanakifanya, mimi kitakuwa kina faida gani au kinawapa hasara aina gani? Na asichukulie simple kama analofanya akaona kwamba la kawaida. Ajielewe mkubwa, dunia nzima inamfahamu, basi atalifanya lolote, hataki kujua pembeni ya nyumba. Watu watamchukua, watamvunjia maadili ya kwenye shughuli zake na heshima itazidi kupungua. Naomba tu ajirekebishe, apumzike, kama kuna uwezekano aoe, ana uwezo wa kufanya lolote. Yeye mtoto wa Kiislamu aoe, atulie, angalie maisha.
Ukimshauri huenda akakataa kabisa. Mzee Abdul, wewe ushauri wako mimi sikubali.
Kwangu mimi hawezi akapata ushauri kama utakuwa ngumu. Ndio maana nimesema sawa, wamelichukua kama kawaida, vitu vya kawaida, sema kuna wengine ndio watakuwa wamelichukulia kitu ambacho cha ajabu. Ya mimi naomba tu wakitaka kufanya vitu vingine Nasibu kama Nasibu, sababu ni kioo cha jamii, basi awe ajiangalie na kitu anachokifanya ili watu wasipende kushtuka shtuka, asijivunjie CV zake kwa Tanzania. Anaweza kufanya vitu vingine ili aelewe Tanzania kitu gani anachokipenda na aelewe Tanzania utamaduni wao ni nini, wanachokipendelea ni nini. Sisi bado kuna watu bado tuna mila za kizamani zamani. Sasa angalau wewe katembea kaona mengi, ndio maana mwingine anataka ikifanywa kwake anakuwa kawaida, lakini akija kufanywa hapa anakuwa mageni, inamharibia CV. Na kioo cha jamii akae ajiangalie, angalie nikilifanya litakuwa vipi, watalipokea vipi Watanzania, watalipokea vipi wapenzi wangu, wanamuziki wangu, au jamii inanifuata mimi watalielewa vipi? Yeah.
Nimeona wengi wanasema kwamba Diamond sasa hivi kwenye muziki umeshuka. Diamond sasa hivi umejishushia heshima kwa sababu unafanya vitu vya kitoto. Mzee wangu Mzee Abduli, unavyokuwa unamuona vile Diamond Platnumz baada ya kufanya kitendo hiki, ni kwamba ameshashuka kwenye muziki mpaka vitendo hivi kuvifanya?
Hivi tena ni vitu vya kawaida. Diamond kwenye muziki hajashuka. Diamond kwenye muziki umempa chata zingi. Mimi nadhani hamna mwenye muziki kwa Afrika alofanya vyema tangu aanze zaidi ya Nasibu. Diamond kafanya vitu vingi vyema vikubwa na wengine mpaka sasa hivi wanavishindwa kuvifanya ambavyo alivifanya yeye. Sema kwa sasa hivi kama atakuwa anavifanya vitu vingine tofauti, atakuwa CV zake tu anajishusha. Lakini katika maendeleo kwenye kipato kashatoka, kashakuwa mbali sana. Ndio maana labda namtilia kiburi, anakosa kuelewa au hajui kitu gani anachokitenda au hajielewi yuko katika uwezo gani au yuko kwenye power gani.
Kiburi kinamsumbua.
Yani lakini kwenye kushuka kwa kiwango bado yuko. Kwanza bado mdogo, ana nguvu zake.
Kiburi cha pesa hiki.
Hiyo ni kiburi cha pesa. Ila tumesema tu asijaribu kufanya vitu bila kuangalia kina utamaduni gani kwenye nchi ya Kitanzania.
Mtu akishashiba pesa ndio mambo yake haya sasa.
Mtu akishashiba pesa mwenye njaa kutoka nje, Huwezi mtu mwenye njaa atajui kutoka nje ukajua ana njaa. Unaweza kaacha chakula ndani usimpe, ukaja ukakimwaga jalalani tu. Ndio maana Mwenyezi Mungu kaika mwezi wa Ramadhani ili matajiri wajue njaa ina hasara gani na faida gani na inauma vipi, ndio ili apate naye kumsaidia mtu ambaye akimwona maskini akilia njaa, basi naye apate kujipinda ili atoe, ili apate swahabu naye.
Lakini mzee wangu mzee Abduli, unatamani kumuona mwanadada Zuchu anaolewa na Diamond Platnumz kwa sababu naye Zuchu anaonekana na mlambalamba kweli Diamond Platnumz. Unatamani kumuona Zuchu naye anaolewa na Diamond?
Kwani Zuchu kama angekuwa sio mwanamke asingemlamba basi. Yule mwanamke katulia, mwanamke kamili, kamuelewa, mpaka mtu ukimwona wanacheza pamoja, wanafanya vitu, washakubaliana kila kikubwa tu waizinishe, wakae waishi. Kwani ana tatizo gani? Ana kasoro aina gani?
Yaani Zuchu.
Si mwanamke fresh, yuko clean kila kitu bana.
Unasema Zuchu hana shape.
Ah, mna shepu nini? Shepu kauli. Shepu kauli. Uzuri wa mwanamke si sura, tabia. Ya, uzuri wa mwanamke si sura, ni tabia.
Kwa hiyo Zuchu.
Unaweza kukuta mwanamke mzuri, lakini na tabia yake ikawa mbovu, kama mshenzi wa kukosa kujielewa.
Sawa. Neno moja kwa mwanadada Zuchu. Zuchu afanye kitu gani baada ya tukio hili kulifanya la kumlamba Diamond Platnumz kidevu?
Wakae tu waelewane, kama kuna uwezekano Zuchu kama kampenda mwenzie amshawishi vizuri, wakae wamalize masuala yao, waende sawa kidini, waoane. Wote wako kwenye chati, wote bado watoto, wana nguvu zao, wana uwezo wa kufanya, wafanye tu. Haina kuwapa faida watu wa pembeni. Ya. Mimi na imani hata kama ungekuwa wamelifanya wakati washaoana, watu wasingepiga kelele. Angejua tu kabisa anamlavu mume wake, anamgisi mume wake. Sasa kutokana na watu wanajificha hapo, wanakataana kwamba sio hawafanyi hicho kitu, ndio maana inakuwa kwao kigeni, ah, huyu bwana anasema sio mtu wake afu anafanya hivi. Naona mshangao labda ndio unakuja hivyo. Lakini kama angekuwa kashamuoa afu kila kitu nini, angemfanya vile, mimi nadhani watu wasingekuwa na mshangao mkubwa. Kingekuwa kitu cha kawaida wangesema ah, si mke wake bwana. Vile waoane, katika neno la mke nalo lina nguvu, lina sawabu, lina faida fulani. Ya.
Sawa mzee wangu, tumezungumza vitu vingi sana kuhusu kitendo cha mwanadada Zuchu kumlamba kidevu Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz kulambwa kidevu na Zuchu. Mzee wangu umezungumza vitu vingi sana, ningependa uzungumze neno moja tu la hekima mzee wangu. Unatamani kuona vijana tunabadilika kitu gani kwenye maisha?
Hali imekuwa ngumu, hali imekuwa tight. Kwanza tufanye kazi, mapenzi baadaye. Tuangalie maisha, tujue wapi tunapoenda, tunapoelekea, na tusipende kulewa sifa. Fanya kazi, sifa baadaye. Tuko pamoja. Mwenyezi Mungu bariki sana Tanzania. Asante sana.
Asante sana mzee.
Tuko pamoja.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy hapo harakati zetu, au sio? Ni kwamba nilikuwa nikipiga story na mzee Abduli. Mzee Abduli bwana ni mzee mwenye hekima kweli kweli. Mzee Abduli amezungumza vitu vingi sana kuhusu Diamond Platnumz na Zuchu baada ya picha hii ambayo unaiona hapo mtazamaji, Zuchu akimlamba kidevu Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz naye akitabasamu kwa mbali baada ya kulambwa kidevu na mwanadada Zuchu. Mzee Abduli amezungumza vitu vingi sana kuhusu Zuchu na Diamond Platnumz, na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town, au sio? Yeah man.
Uhae, uha, omoyo, omoyo, omoyo kone, nene na seba. Omoyo, omoyo, omoyo kone, nene na seba. Naitwa Jeni Misso, mama Omoyo, mchungaji wa wasanii wote. Naitwa Jeni Misso, naangalia PTV Tanzania. Mungu awabariki.
Amina sana mama.
Amen.
PTV Tanzania.